Aha, kaka mkubwa.
Oya, niambie mzee.
Vipi? Fresh.
Kama kawa.
Ah. Eliza kafika hapa?
Eh, Eliza yuko ndani.
Haya, poa. Mimi niko ndani.
Haya poa, haina noma. Ngusa. Ngusa.
Dada. Dada.
Ah,
Vipi, upo sawa?
niko sawa.
Mbona sura yako inaonyesha ni mtu mwenye mawazo kindani zaidi. Alafu mdomo wako unaonyesha mtu ambaye unatabasamu.
Ah,
Niambie basi na mimi nifikirie hivyo vitu.
usijali. Nitakwambia.
Niambie bwana. Kama unafikiria utajiri na mimi nifikirie.
Wewe acha tu mdogo wangu. Ipo siku nitakwambia.
Dada. Jana nakupenda sana. Na sipendi kuona ukiwa katika dimbwi la mawazo yenye maumivu makali ndani yake. Napenda nikuone ukiwa kama hivi dada yangu na furaha.
Nakupenda sana mdogo wangu. Ndio maana niko makini mkubwa sana juu yako. Aha, unaelekea wapi?
Nikiwa kucheza mpira, maana siku nyingi sijafanya mazoezi.
Mpira. Siku si nyingi umetoka kuumia. Sasa hivi tunarudi mpirani. Kuwa makini Azizi.
Nitakuwa makini dada.
Sawa.
Basi sawa.
Pombe tu. Utajua mwenyewe. Sio pombe, pombe tu. Wewe mbavu. Watoto wengine malizieni mijengo au nanyewe walevi kama mimi. Nilipokuwa mdogo Ngusa mimi sikujua kama mapenzi yanaua. Hivi sasa nimekuwa nimejua mapenzi upuuzi. Yaani hayo mambo ya siku hizi kusema sijui Samsoni kumkata nywele sijui nani, hamna. Yaani siku hizi mchawi ndugu yangu mwenyewe ndo anamaliza. Au ile useme kikuacha ukikuwa ni nguo wako sijui nini, ndio hiyo. Huyu Brian, mimi nakwambia hivi, huyu anaongea na nani? Huyu hamna mtu. Hii kichwa hii isha basi, nyumbani tu tunajua mbavu zake. Kuruka ndo kazi sasa. Mimi na tunajua wenyewe huko huko, si mmeamua kunikomoa, tutajuana. Habari kaka? Safi safi.
Nilipokuwa mdogo Ngusa mimi sikujua kama mapenzi yanaua. Sasa nimekuwa najionea mwenyewe kwa macho yangu mawili. Yaani kama unasikia popo mbili zavuka mto, huyo Brian ndio anataka yote. Kumbe Eliza anakupenda. Sio, kumbe yeye anamtamani. Umaya tu kuoga, ogi. Yeye umaya moto.
Hapana. Hapana bosi wangu, delivery unalipia bwana. Delivery unalipia. Ila 25% unalipia, then baada ya masaa 24 mengine ndo unalipia na nini? Unakamilisha yote 75 iliyobaki. Ndio kiongozi. Ah, sawa sawa, hamna shida. Sawa, nakutumia control number. Ah, hakuna shida bosi wangu. Ngusa. Jana umelala wapi? Na umeanza lini kunywa pombe?
Wewe unataka kujizima data? Au unajifanya hujui ulichokifanya? Humu ndani wewe ndio unaongoza. Upo kama baba ushauri, unashauri watu wa ukimwi wale, kunyweni dawa kwa wakati. Hii ugonjwa mara uwe, ugonjwa huu unakufanya unaishi muda mrefu, sio na nini. Leo hii wewe kwa kuniambia mimi Eliza anakupenda sana. Eliza yule ni mwanamke mzuri anakujali, kumbe nawe unamtamani. Ukamchukua ukamfanya mkeo. Mmeyafanya na kuyafanya jana. Au unahisi mimi nilikuwa sioni? Sisikii. Na mkujai mmeona kama kifuagobe mimi. Bali mtu mbaya sana. Au wewe ndio unadhihirisha ule usemi kwamba adui yako hatoki mbali. Maana kwamba wewe humu humu ndani unanizuru. Kikulacho kinguoni mwako, kipo ndani ya nguo ndo kinachonitafuna. Kweli kaka yangu kabisa. Baada ya wewe umeniachia ziwa mimi na hiyo hiyo unanizuru. Umeingiwa tamaa gani? Eh? Wanawake wote waliojaa hapa mtaani na mitaa ya pili umewashindwa kuchukua. Umeona huyo Eliza ni wa kufaa sana. Na mnadhihirisha kwa watu sasa hivi. Hamjifichi. Sasa sikiliza. Mimi humu ndani siingii. Humu ndani kuna laana. Humu ndani kuna vitu mmevifanya vya ovyo ovyo. Mimi na hapa ndo sehemu patakatifu. Humu ndani kwenu na hizi naziweka hapa. Jitahidi zitunzwe na wakiamka niendelee na tungi. Sasa nikute ukiweka sumu utajua mwenyewe, mimi sijali, ila nani sijali. Yaani wewe mzandiki sana. Yaani kuwa na ndugu kama wewe kazi zetu.
Nakupenda sana.
Napenda pia. Asante.
Nafurahi sana. Unajua mi siko sawa, maana mdogo wangu anasumbua na ada ya chuo. Imefikia hatua anaomba hadi kuacha chuo. Najisikia vibaya kama dada yake. Natamani kuuza ile nyumba yetu, lakini tutaishi wapi? Kiukweli ni swala ambalo linanikosesha raha sana, na sina sehemu nyingine ya kwenda kutoa pesa.
Kwanza pole sana. Pole sana kwa yanayokukuta, naona unapitia magumu sana. Ila kwa swala la kuuza nyumba mimi sikushauri. Yaani sikushauri kabisa kwenye kuuza nyumba. Sawa, usiuze nyumba.
Sana nisiuze nyumba. Tutaishije? Aache kusoma?
Labda tu nikuombe uendelee kupambana. Sawa. Tafuta hata biashara yote ya kufanya ili uweze kusaidia familia yako. Sawa.
Asante.
Na mpe moyo mdogo wako, mtie moyo asiache shule. Mimi naamini ipo siku Mungu atatenda.
Kweli.
Sawa, Mungu atatenda. Muamini Mungu. Sisi sote hatujui kesho yetu, ila muamini Mungu.
Sawa.
Dada samani, sio nakufahamu.
Mi mtaa huu ni mgeni, nimekuja kwa dadangu hapo. Afu watu tunafanana, wewe ndio umenifananisha kakaangu.
Kweli je, kukutana popote?
Hapana, mi sikufahamu.
Basi sawa, samani.
Pole.
Unasema watu ishie kumwona?
Nahisi kama nimesha kumuona sehemu, ila sikumbuki ni wapi.
Watu ni wawili duniani. Itakuwa umemfananisha. Hata mimi pia kuna mtu aishie kunifananisha hivyo hivyo.
Sawa mamangu. Ama ndazo mna wapi?
Nilipika mwenyewe.
Serious? Nani matamu sana. Ni matamu sana. Unajua kupika hivi?
Sana.
Hongera. Kweli ni matamu sana, nimevutia. Mimi nitaomba siku nyingine unipikie, nipelekee na ndugu zangu. Sawa. Ah, siku nyingine.
Kwa nini?
Watu wanavita. Ah, sogea huko. Mkono zungusha.
Bado unampenda yule mwanamke?
Feba. Hivi unajua unachokiongea? Unaona wale pale wanafanya nini? Alafu nisikilize. Sina mudi kabisa ya kuondoka na wewe. Nenda mwenyewe.
Yaani badala ufurahipo na kaka yako hawezi kukung'ang'ania tena.
Si unaongea upuuzi gani?
Kuna kitu uliniambia juzi. Nikaa nimefikiria, nikaona nifanye jambo kidogo nachokiweza.
Unataka kunilipia ada ya shule? Unataka kumlipia mdogo wangu?
Yeah.
Oh my God. Siamini. Asante sana. Asante.
Unajua Eliza, sisi tunagawana kidogo tulichobarikiwa, tunaweza kugawana na wewe. So mimi nimebarikiwa hichi, naomba nikusupport. Siwezi jua siku nyingine na wewe unaweza ukaja ukanisaidia mimi. Sawa.
Nashukuru sana. Mimi sina la kusema. Mungu tu akubariki.
Amina, amina. Sijajua kama yupo, labda unaweza kumuita yani anipe control number then tulipie.
Ni yule pale.
Okay.
Mgeni wetu
Shikamoo.
Mambo vipi?
Poa. Dada, mbona kama una furaha sana?
anahitaji kulipia ada ya shule.
Ha?
Ndiyo.
Asante sana.
Usijali. Unajua sisi tunagawana kidogo tunachokipata. Sawa, kwa hiyo nimeona naweza kumsaidia dada yako, naweza kukusaidia pia. Sio vibaya. Pia ungeweza kunipa control number then nilipia.
Nitakutumia kwa simu tu.
Usijali, nalipia tu hapa hapa. Then nitamtumia dada yako receipt, utaenda nao chuo.
Sawa.
Sawa.
Shukrani sana.
Basi nitamtumia dada yako risiti then atakupatia tena na chuo.
Sasa dada, mimi nipo ndani.
Haya, sawa.
Ngusa mdogo wangu, siku zote kukumbatia uongo ni dhambi, ili hali ukweli unaujua. Alafu mficha maradhi kifo kinamuomboa. Haya yote unayoyaona niliyapanga mimi, kaka Sule na Eliza. Hii yote ni mipango, na hata kaka Sule angekuwepo hapa, singekuwa amesafiri hiyo safari yake, basi angeongea ukweli yote, maana pia naye ni shahidi. Tukishafanya hivyo tutajua ukweli. Yaani tuigize kabisa sina wapenzi, sawa? Then tutajua anakupenda kweli ama la.
Shem, inawezekana kweli?
Inawezekana, niamini mimi.
Basi sawa, mimi sina kipingamizi, lakini mshirikishe na shemeji Sule.
Usijali. Sule mimi nitamwambia, nadhani simu yangu iko chaji. Ikishatoka chaji bana, nikishaitoa nitamwambia Sule.
Sawa, mimi kwa hilo sina shida, lakini nakuomba mwambie shemeji Sule ili asituone watu ajabu.
Lazima nitamwambia, yule ni kaka yangu na ananielewa.
Lakini ahidi nitampata Ngusa.
Kwa hichi tunachokifanya ndio kitatupa matokeo. Sawa.
Sawa, nakuamini. Sasa tunaenda wapi shemeji yangu?
Mimi hata sijui maeneo mengi. Ila tunanyosha nyosha tu miguu.
Ehe, mimi pa kwenda nipakumbuka.
Wapi?
Kuna sehemu moja hivi Ngusa na mpenzi wake wanapenda kupita pita. Twende pale pale, ni lazima atapita na atatuona.
Ah, twenzetu. Hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tumepanga. Na yote hayo tuliyafanya kwa sababu ya tabia ambazo kwa tukituonesha. Nia na madhumuni ni kujua ukweli. Je, wewe unampenda kweli Eliza au unampenda kweli Feba? Lakini tumegundua ya kwamba unampenda Eliza. Eliza anakupenda sana sana. Isitoshe, mimi ni kaka yako. Mimi nimekuachia ziwa wewe. Basi jua ya kwamba siwezi kushia penzi na wewe hata siku moja. Na kuheshimu sana mdogo wangu. Na mheshimu pia shemeji sana sana. Hata siku moja sitaweza kuja kutembea na shemeji yangu yoyote yule.
Kaka Brian, Mungu amekujalia rangi yako ni sawa na roho yako. Hapo mwanzo nilikuwa sijui nini nalolifanya, kumbe wewe ni mtu safi sana. Nashukuru kwa upeo alikupa Mungu. Pia nashukuru pia kwa upeo alompa Mungu kaka Sule na mpenzi wangu Eliza, maana mmenipambania pakubwa. Nahisi nilikuwa kwenye usingizi mzito ambao nilikuwa sijui lini nitaamka. Huu ndo undugu sasa, na ndo ubinadamu unataka tuwe hivyo. Maana binadamu wa sasa hivi, karne hii tulionayo, bora umpe pesa atafikisha, lakini sio mkabidhi mwanamke, lazima atatia dosari. Nisiwe muongeaji sana, maana maneno mengi hayafai. Mpenzi wangu Eliza, nakupenda sana na sipo tayari tena kukupoteza kwa njia yoyote. Nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka tufike safari yetu.
Kama alivyokuambia Brian, ulikuwa ni mchezo tu. Na hiyo yote kukurudisha na kukumbusha kwamba mwanamke sahihi ni yupi kwenye maisha yako. Mimi nakupenda na siwezi kukuacha. Na siku nilikuwa napigania penzi langu. Hatimaye leo limerudi. Kakako aliniahidi kwamba atapambana Ili mimi na wewe tuwe sawa. Hatimaye leo kafanya kama alivyoniahidi.
Sawa.
Mi nadhani ili jambo sasa kaka zako tutalifanya haraka haraka sasa. Ili muweze kuungana na kuwa halali kwenye ndoa kabisa. Na tunaombea sana mfike huko.
Siku hiyo natamani kama ninywe tena pombe.
We, tutakupiga.
Huyu atakunywa huyu.
Hamna kweli. Tutakupiga kweli, usinywe tena pombe.
Baada ya hili nilikuwa natamani niongee na kaka Sule video call, maana nimemiss sana.
Sawa, tutampigia tu.
Eliza mpenzi wangu, natamani nikukumbatie.